Na mkandarasi. Ombi la wananchi wa hapa Msongola na wananchi wa Ukonga wakiongozwa na mheshimiwa mbunge ni kuona hii barabara inajengwa kwa haraka sana, na ninyi mmeniambia mwezi wa kwanza awe amemaliza. Mimi maelekezo yangu kwenu, mfanye hii kazi usiku na mchana, tuko nyuma ya muda. Mfanye kazi hii usiku na mchana, atafute jenereta, yale yanayoweza kufanyika usiku yafanyike, ili kusudi kazi hapa kabla ya mvua za msimu wa masika lazima hii kazi iwe imekwisha. Umeelewa vizuri? Mvua ya masika huwa inaanza mwezi wa tatu. Kabla ya mwezi wa tatu hii kazi iwe imekwisha na iwe imekwisha kwa ubora. Liko jambo limelalamikiwa na wananchi hapa juu ya ubora wa barabara, Injinia Besta na Injinia Mkumbo. Wananchi wanataka kuona thamani ya fedha zao. Haiwezekani barabara ijengwe ndani ya mwaka mmoja imekwisha kuharibika. Tunaingia gharama kubwa sana za kufanya matengenezo. Tunayo maelekezo ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ya kwamba muhakikishe mnasimamia ubora, wasije wakafanya kazi ya kulipua lipua, wafanye kwa mapema na kwa haraka, lakini kwa ubora, na ni usiku na mchana hapa nataka kazi ifanyike. Kwa hivyo mkandarasi yuko wapi? Mkandarasi wewe ndio mkandarasi, sogea hapa bwana. Wewe utudai hivi sasa hivi, tumekupa pesa, wewe tunakudai. Hatutamani kuona unacheka cheka wala unanenepa nenepa wakati tunakudai. Unaelewa vizuri? Anayedaiwa hana raha, na unajua usiku wa deni ni mfupi sana. Umeelewa vizuri? Tafadhali sana, mimi na Mheshimiwa Jerry tutapita kila mara hapa. Mimi sifiki Mwanadilatu isipokuwa nipite hapa. Mimi sifiki Dondwe isipokuwa nipite hapa. Ninataka nihakikishe ya kwamba unamaliza hii barabara mapema sana ili wananchi wapate nafuu. Weka mitaro ya kuonesha maji yanavyopita, usiharibu nyumba za watu kwa kuyapelekea mitaro maji yaelekee katika majumba yao. Ufanye ubunifu mzuri, jenga barabara kwa kiwango, tutakuja kuikagua. Ukijenga barabara chini ya kiwango, tutakukatalia, utaingia gharama ya kurejea. Sina mzaha na jambo hilo, tutakuharibia na utakosa kazi mahala pengine kokote hapa Tanzania. Hakikisha unajenga kwa kiwango. Utanifurahisha sana ikiwa utajenga usiku na mchana kwa ubora. Wananchi wa Msongola watakuona ukiwa unafanya kazi usiku hapa. Tengeneza shift mbili. Umechelewa mzee, uko nyuma ya muda. Sasa kimbizana na muda. Unazijua mvua za masika, zile mvua huwa zinanyesha mfululizo. Hatutaki hapa watu waathirike tena zaidi. Vile vifusi uvitawanye haraka sana, na hakikisha uzibi barabara yote. Mnalo tatizo wakandarasi wetu, unajenga upande mmoja, upande mwingine nao umeuzuia pia vile vile. Lazima uhakikishe ujenge upande mmoja, upande mwingine maisha watu yaendelee, usisababishe foleni na ikawa kero. Lazima magari yapishane. Barabara hii ni pana sana, una uwezo wa kufanya hapa maisha yakaendelea kama kawaida na kwa kiwango. Kwa hivyo fanya moja, usiku na mchana. Mbili, ongeza wafanyakazi ili jambo hilo liende vizuri. Tatu, vifaa vya kutosha. Nne, lazima uwe na ubunifu hapa, mshirikishe diwani na mwenyekiti wa mtaa, na bahati nzuri mkuu wa wilaya yuko, uhakikishe maji hayawaathiri wananchi. Umeelewa vizuri hapo eh? Na usizuie shughuli zao kuendelea, na barabara iwe ya kiwango.
Mkandarasi wetu wa Msongola naona kama anasuasua. Kwa sababu gani? Hata hii mitaro tu sisi wenyewe sio wakandarasi, lakini hata hii mitaro tu tukiona tunajua hapa hamna kitu. Mheshimiwa Waziri, naomba hata ukigeuka dakika moja tu kwenye huu mnazi ni kipindupindu tosha kilichoko hapo, maji yananuka sana, yani mpaka tunaishi hapa Msongola tunashindwa hata kupumua. Hata ukigeuka ukiona hapo ni shahidi.
Ile barabara imeharibika muda mrefu, hata sasa ukipita haiwezi kapitika, hata pikipiki yenyewe kupita ni shida. Tunaomba mheshimiwa utupe msaada, vitu muda mwingi tunaviomba hatujawahi kupata.
Na vile vile Bwana Mangi kasema kweli mkandarasi anajenga barabara hii chini ya kiwango.
Okay.
Hata wewe mwenyewe ukiangalia hii barabara haina mwaka, lakini ukiangalia kwanza ina mashimo mashimo, ipo chini ya kiwango. Naomba sawa, kama anakuja kujenga asijenge barabara kama hii tena.
Sawa.
Barabara ya Banana Kitunda Msongola haipo TANROADS, haipo kwa Mheshimiwa Ulega, ipo TARURA kwa Mheshimiwa Mchengerwa, na tayari Daktari Samia Suluhu Hassan ameshatenga fedha kwenye mradi wa DMDP awamu ya pili, ameshapatikana mkandarasi, amesha saini mkataba na Januari mkandarasi ataanza kazi kiwango cha lami. Na barabara ile juzi naibu waziri wa TAMISEMI alipita kuikagua, na mheshimiwa waziri wa TAMISEMI naye ameniahidi Januari tupange siku, naye tutakuja naye tutakagua. Na kwa sababu hapa Msongola ni center, hata tukitoka kule tutakuja tena hapa kuja kuwasalimia. Hoja ya mzee Mohamed, waziri akiondoka nitabaki hapa tuangalie hilo eneo ili baadaye na mimi niwaandikie barua, kwa sababu mradi bado upo site, tuone watatusaidiaje wenzetu wa TANROADS, na maelekezo ya mheshimiwa waziri alishatoa pale nyuma na inawezekana akatoa hapa. Barabara hizi zikijengwa ziwe na maeneo ya stendi ili kupunguza msongamano. Lakini iko barabara imetamkwa hapa na Robert, barabara ya Pugu Majoe Viwege Bondole kwa Mboma. Mheshimiwa Waziri, nakuomba utusaidie, haipo kwako, lakini tunakuomba barabara hii ikikupendeza uipandishe hadhi. Barabara hii na hii aliyoitaja ya Banana Kitunda Kivule ndio itainua mji huu, sababu leo kufika Msongola unazunguka Pugu Chanika Buyuni mbali kweli, ama uzungukie Mbande. Barabara hii ndio inapita kati kati ya jimbo hili la Ukonga. Barabara hizi kijengwa na Mkuranga kwako patafunguka. Leo mtu wa Mkuranga hapa Oyoyo, unafahamu kwa rafiki zangu wale, hatakuwa na njia tena ya kupita, sijui Mbagala apite wapi, atakatiza hapa, ataingia pale Oyoyo kwa mama Salma, atatokea Mkuranga. Kwa tunakuomba barabara hii nayo Mheshimiwa Waziri kupendeza, utupandishie hadhi iweze kujengwa. Lakini hii ya Banana Kitunda Kivule Msongola, Dr. Samia Suluhu Hassan tayari, yani hapa mkandarasi yuko zile siku za kuleta mitambo, Januari tutakuja na si watu wa Pwani najua watakuja na Kigoma,